Wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema serikali itaendelea kutoa nafasi mbalimbali za uongozi kwa watu wenye ulemavu. Na katika michezo, serikali yatenga bilioni 450 kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo zitakazotumika kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo arena ya michezo na burudani sambamba na kijiji cha filamu. Habari asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdulla amesema serikali itaendelea kutoa nafasi mbalimbali za uongozi kwa watu wenye ulemavu ili kila mmoja ashiriki kikamilifu katika harakati za maendeleo ya taifa. Amesema watu wenye ulemavu waliopewa nafasi ya uongozi wanafanya kazi kwa weledi na kujituma zaidi ili kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa kanuni na sheria za utumishi. Tupate taarifa zaidi.
Ni hafla ya ugawaji wa futari kwa watu wenye ulemavu wa mikoa mitatu ya Zanzibar. Akikabidhi futari hiyo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdulla anasema serikali itaendelea mikakati ya kuhakikisha fursa sawa zinapatikana kwa watu wote ikiwemo nafasi za uongozi serikalini.
Endelea kuwaomba wananchi wote tuendelee kuwaunga mkono vijana wetu hawa na tuendelee kushirikiana nao, maana hawa wanatoka miongoni mwetu na hawa ni sehemu yetu sisi. Kwa hiyo kila aina ya ushirikiano tuendelee kuwapa vijana hawa, na sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama ambavyo imeelezwa, tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano na kila fursa ambayo tutaona inawafaa watu wenye ulemavu, niwahakikishie serikali tutafanya hivyo. Kama kuna kipaumbele, hata ikitokea ajira, kama kuna watu wanashindana kwenye ajira na akatokea mtu mwenye ulemavu, basi huyo ndio kipaumbele cha kwanza.
Naibu Waziri Afisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Hamisi anawataka watu wenye ulemavu kujiamini, kujituma katika kupambania fursa mbalimbali za maendeleo.
Nilizoea kuchukua ulemavu, kuupokea, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichonipa na kumuomba kila mara anisaidie. Pengine kama kuna kitu kiko ndani yangu anisaidie nikipeleke kwa wenzangu. Na leo nasimama nikifurahi kama mfano kwao. Si mnasikia raha?
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahamud anawataka watu wanaotoa misaada kwa mahitaji maalum kuhakikisha misaada hiyo inawafikia walengwa.
Shekhe hapa kasema kwamba kumbe ulemavu ni nafsi, sio kiungo. Sasa kama ulemavu ni nafsi, sio kiungo, niwaombe wenzangu wote ambao tunaitwa walemavu watarajiwa, basi tusiwe walemavu wa nafsi. Tuende tukazinyoshe nafsi zetu na tuende tukaguse kundi hili muhimu la watu wenye ulemavu.
Baadhi ya wanufaika wa msaada huo kutoka familia 500 za wilaya 7 za Unguja ndio wanufaika na msaada huo kutoka makundi mbalimbali ya watu wenye ulemavu.
Naomba kama kutusaidia leo na kila siku watuite kwenye shughuli mbalimbali kutusaidia, inasi tujione tuna faraja katika jamii.
Waendelee kutushika mkono pale tunapohitaji, sio futari tu, tuna mahitaji mingi na walemavu wengi, lakini nashukuru kwa kupata nafasi hii. Asante.
Hususan sisi tuliona watoto walemavu kama hivi, kwa sababu hali zetu zinakuwa ni duni, kwa hiyo tunahitaji misaada mbalimbali.
Kauli mbiu ya hafla hiyo ya ugawaji wa futari kwa watu wenye ulemavu inasema watu wenye ulemavu ni watoto wa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pia ilikuwa na dua maalum ya kuombea viongozi hao. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania, Jaji wa Rufaa Jacob Mwambegele amesema wakazi wa mkoa wa Morogoro wamejitokeza kwa wingi kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni ufunguzi wa zoezi hilo kwa muktadha wa kuwapa wasaa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2025 ili kuwachagua viongozi wanaowaamini watawaletea maendeleo kwenye maeneo yao. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele.
Akikagua namna zoezi la uboreshaji wa taarifa za wapiga kura linavyoendelea, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania, Jaji wa Rufaa Jacob Mwambegele amesema wakazi wa mkoa wa Morogoro wamejitokeza kwa wingi kushiriki, ikiwa ni ishara kutambua umuhimu wa kupata nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya kuwaletea maendeleo kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka 2025.
Sasa leo nimeshuhudia uzinduzi wa zoezi hili pale shule ya msingi Mafiga B, ambapo kituo kimefunguliwa saa 2 kamili na nimekuta wananchi wengi wamejitokeza kuja kuboresha taarifa zao na wengine kuja kujiandikisha kwa wapiga kura. Nimetembelea vituo vingine vingi tu, na kwa kweli kwa ujumla wake wananchi wa manispaa ya Morogoro wamejitokeza kwa wingi.
Hili zoezi kwanza mimi nimelishukuru sana kwa sababu kuna baadhi ya watu walipoteza vitambulisho, wengine wahamiaji, lakini kwa zoezi hili kuja nafikiri tutafanikisha vizuri kwa sababu kila mtu atapata haki yake ya msingi.
Uboreshaji wa taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro linatarajiwa kudumu kwa siku 7, ambapo bado msisitizo kwa washiriki uendelee kutolewa ili zoezi hilo lifanyike kwa tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Wote tunafahamu nchi yetu ni ya kidemokrasia na viongozi wake wanapatikana kwa demokrasia. Kwa hiyo Tume Huru ya Uchaguzi ipo katika wilaya ya Morogoro kwa muda wa siku 7.
Zoezi ni zuri na wito mzuri, tumesikia vizuri tu, tumekuja kwa pamoja tuandikishe, na naomba hata waliokuwa majumbani, kwa vile saizi bado wana kazi, lazima baadaye nao watakuja kuandikisha.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Halmashauri ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu imefungua mnada mkubwa katika kijiji cha Wigelekelo, kata ya Masela, ambao utajumuisha wafanyabiashara kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza na Shinyanga, huku wafanyabiashara katika mnada huo wakiomba kutatuliwa changamoto zilizopo ikiwemo kupata maeneo ya kufanyia biashara kwa wakati na kuboreshwa kwa miundombinu ya barabara. Mwandishi wetu Aidan Mhando anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 Habari mara baada ya kufunguliwa kwa mnada huo, baadhi ya wafanyabiashara wanasema kuwepo kwa mnada katika eneo hilo kutawafungulia milango ya kiuchumi na kwamba jambo la msingi ni halmashauri ya wilaya ya Maswa kuondoa changamoto ndogo zilizopo.
Changamoto iliyopo, mfano kama sisi wauzaji wa jumla tungetengewa maeneo yetu kwamba hili eneo sasa ni wafanyabiashara wa jumla.
Wenza wabudi kwamba Wigelekelo tupele mnada kwenye barabara kuu, alafu vile vile kwenye mpakani na wilaya ya Kishapu tuvute mapato zaidi.
Mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na ushirika katika halmashauri ya wilaya ya Maswa, Robert Urasa, anatoa taarifa ya kuanzishwa kwa mnada huo.
Napenda kuwashukuru wananchi wa kijiji cha Wigelekelo kwa maamuzi yao ya kukubali kutoa eneo la lililokuwa shamba la kijiji lenye ukubwa wa ekari 10.8 kwa ajili ya kuanzisha mnada huu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa miundombinu ya mnada huu.
Tutaongeza mapato, tutahakikisha kwamba yale ambayo ni mahitaji yenu kwenye maeneo yenu tutaendelea kuyaboresha, na zile changamoto tayari tumeshaziweka kwenye utaratibu kuhakikisha kwamba tunaziondoa.
Akifungua mnada huo kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Maswa, katibu tawala wa wilaya hiyo anasema changamoto za wafanyabiashara hao zinakwenda kufanyiwa kazi ili mnada uwe wa mfano kanda ya Ziwa.
Iweze kupitika wakati wote kwa kuwekewa moram, kwa maana kwamba hata baadhi ya madereva wa magari wamelalamika wakisema kwamba mvua ikinyesha hawataleta magari kwao hapa.
Kubwa ni kusogeza huduma kwa wananchi, lakini wafanyabiashara wetu kufanya biashara yao na kujipatia kipato, lakini wananchi wetu kupata mahitaji yao kwa ukaribu zaidi.
Kutoka hapa Wigelekelo wilayani Maswa mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.
Kufuatia uwepo wa idadi kubwa ya wanafunzi katika shule ya sekondari Idete iliyopo wilaya ya Uyui mkoani Tabora ambayo ina zaidi ya wanafunzi 2000, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui Saidi Ntahondi ameagiza kuanza mchakato wa ujenzi wa shule nyingine ili kukabiliana na msongamano wa wanafunzi katika shule hiyo. Mwanahabari wetu Pendo Sarwa anaarifu zaidi.
Akizungumza katika mahafali ya kidato cha sita shule ya sekondari Idete, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Saidi Ntahondi amesema serikali imejipanga kuendelea kuboresha sekta ya elimu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ili wanafunzi wasome kwenye mazingira rafiki. Hivyo kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi ni lazima ianzishwe shule nyingine itakayokuwa suluhisho ya msongamano shuleni hapo.
Hapa kuna watoto 2015. Mwongozo wa elimu unataka shule yote yenye watoto zaidi ya 1500 ijengwe shule mpya. Kazi tunayo hapa, Mheshimiwa Mtelera, kakae na ODC yako, kachagueni eneo la ujenzi wa sekondari na haraka sana tuwape fedha muanze ujenzi wa sekondari nyingine.
Mwalimu Paul Mdaki ni mkuu wa shule ya sekondari Idete. Ameeleza pamoja na wingi wa wanafunzi wanajitahidi kufundisha katika mazingira hayo na wanafunzi wamekuwa wakifanya vizuri darasani na kwamba kuanzishwa shule nyingine kwao ni jambo zuri.
Ni kweli hata wanafunzi tu wanaotokea kwenye kata hii ni wengi, ambapo wengine wanatoka umbali mrefu kidogo. Kwa hiyo hata mimi naafiki kama pale ambapo serikali itaona kuna haja ya kuongeza shule ya serikali, waweze kuongeza shule ya serikali, lakini kwa ujumla tunaweza kumeneji, tunaweza kuhimili hiyo idadi ya wanafunzi. Ukilinganisha hata matokeo ya wanafunzi ni mazuri.
Kwa upande wao wanafunzi wameeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa uzio shuleni hapo.
Changamoto zipo, kwa mfano kukosa fence, kuna kuwa na mwingiliano wa watu kutoka nje ya hii shule ambao hawahusiki.
Limekuwa ni kama kitu ambacho tunatamani serikali ya Mama Samia ingetusaidia kuweka uzio. Pia jambo lingine, tumeomba serikali kwa habari ya mabweni ya O-level, kwa sababu unakuta kuna wanafunzi wengine wanatoka mbali, mwanafunzi anatoka Magili mpaka Idete, hiyo inamfanya akifika shule hapa amechelewa.
Wekeni kwenye bajeti, sio lazima tuanze kujenga yote, tunaweza kuenda kipande kipande mpaka tukaja tukamaliza. Kwa hiyo wekeni kwenye bajeti.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Serikali imeanza kutoa elimu ya umuhimu wa uhifadhi wa wanyamapori kwa wanafunzi wa shule za msingi, huku ikianzisha vilabu katika shule za msingi vilivyopewa jina la Mali Hai Club. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hatua hiyo ya serikali imetangazwa hapa jijini Dodoma na maafisa wa wanyamapori kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori, yaani TAWA, ambapo waliendesha pia zoezi la kupanda miti katika shule za msingi.
Na kazi ya Mali Hii Hai Club ni kwa ajili ya kuweza kutoa mafundisho kwa wanafunzi ili kusudi waweze kujua kwanza kuwaelewa wanyamapori, lakini vile kujua mbinu mbalimbali za kuweza kuhifadhi wanyamapori, lakini vile wanakufahamu faida za wanyamapori pale wanapojihusisha na shughuli za uhifadhi.
Wanyamapori hawaishi, tukiongelea wanyama wale kama viumbe hai, hawawezi kuishi bila uwepo wa mimea. Mimea ni vyakula, mimea ni makazi, lakini mimea ni viumbe ambavyo vinasimamia pia hali ya hewa. Ndio maana tumeweka malengo ya kupanda miti.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa shule zilizotembelewa na maafisa wa wanyamapori, ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya wanyamapori duniani, wameshukuru kwa ufahamu waliopata kuhusu umuhimu wa uhifadhi kwa faida ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Katika shule yetu tumepanda miti ambayo tumepanda jumla ya miti 500. Na miti hiyo tumeipanda na tutaisimamia vizuri, tunaahidi tutaisimamia vizuri na iwe ni chachu kwa maendeleo ya taifa letu.
Kutokana na elimu tuliopewa, wanafunzi tunajifunza faida za wanyamapori. Mfano, kwa taifa letu wanyamapori wanatupatia fedha za kigeni, wanatuletea watalii.
Miti ina faida nyingi pamoja na hifadhi za wanyamapori. Mfano, hifadhi za wanyamapori inasaidia kukuza sekta ya utalii kwa sababu wanyama sio wanyama wote wapo kila sehemu. Wanyama wengine unakuta hapo Tanzania peke yake, na tusipotunza hiyo misitu wanyama hawataweza kuishi humu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kufanya mambo ya heri yanayompendeza Mwenyezi Mungu, yakiwemo ya kusaidia jamii ya wenye uhitaji, wakiwemo watu wasiokuwa na uwezo. Hamisi Suleimani ameandaa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na mratibu wa Umoja wa Maimamu Tanzania Sheikh Juma Nchia wakati akipokea msaada wa vyakula vilivyotolewa kwa kaya 100 na taasisi ya Kiislamu ya Humanity Without Borders ya Uingereza inayosimamiwa na mkurugenzi wa taasisi Abdul Aid ya jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo sasa, maimamu wetu, walimu wetu wa madrasa, dawa zenu katika hichi kipindi zilainishe mioyo ya watu, ili kupitia Ramadhani hii watoaji wa misaada wawe wengi. Na leo shirika hili kutoka Uingereza linaweza kutoa futari kwa watu wengi zaidi kama tunavyoona. Lakini pia Muislamu mmoja mmoja katika misikiti yetu na katika majumba yetu awe pia na dhamira ya kuweza kutoa msaada katika jamii yake, kwani kama mtu akiweza kusaidia mtu mmoja, wawili, watatu, kesho na kesho kutwa ataweza kusaidia kundi kubwa kama hili.
Kuna makundi ya wakina mama, wajane, mayatima na kada nyingine. Kwa kweli tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwafariji ndugu zetu katika hali kama hii ya kuwasaidia, inakuwa ni jambo lenye baraka kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niungane na wenzangu katika kuwatakia kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa upande wake, Shaarif Suria ameishukuru taasisi hiyo kutoka Uingereza kwa msaada huo wa vyakula ambavyo wananchi hao wanakwenda kuvitumia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inaangalia namna gani kuwasaidia watu wetu wale wenye hali duni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali na atuwezeshe tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao huenda utaanza kesho au kesho kutwa vile itakavyokuwa tumetangaziwa. Nachoomba sote tushirikiane katika kusaidia jamii, lakini vile vile tushirikiane katika kuhimizana katika kufanya ibada kikamilifu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Salim Abri Asas na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Daudi Yasin wamekuwa ni miongoni mwa wanafunzi 262 waliohitimu mafunzo ya muda mfupi ya udereva katika chuo cha ufundi stadi VETA na kutoa rai kwa madereva mkoani humo kuendelea kujifunza mambo mapya yanayohusu udereva, jambo ambalo litasaidia kupunguza ajali za barabarani za mara kwa mara. Clement Sanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza mara baada ya kuhitimu masomo hayo, viongozi hao wamesema ni jambo la msingi kwa madereva wote kujenga utamaduni wa kuhuisha ujuzi waliokuwa nao, hali ambayo wamesema itasaidia kuongeza ujuzi na baadaye kupunguza kadhia ya ajali za mara kwa mara barabarani.
Na wale ambao walipata leseni labda kifigisu figisu hivi bila utaratibu maalum, ni vizuri wakaja kwenye vyuo vya mafunzo kama hapa ilivyo VETA ili wapate mafunzo ya usalama barabarani, kuepusha ajali ambazo zimekithiri barabarani.
Sisi tumechukua nafasi hii ya kuja kupata mafunzo haya japo kwa muda mfupi, ili kuweza kujua hasa sheria na alama mpya za barabarani. Unajua sisi tumejifunza udereva miaka ya 80 huko, tumekuwa tunaendesha kwa kutumia uzoefu. Na wakati huo kama Mneke alivyosema awali, vyombo barabarani, magari yalikuwa machache, bajaji, bodaboda hazikuwako na sheria nyingi hazikuwako, maeneo mengi taa za barabarani hazikuwapo.
Naye mkuu wa VETA mkoa wa Iringa Patience Nyoni amesema mahitaji ya watu wanaojifunza fani ya udereva mkoani Iringa ni makubwa, huku kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa Alan Bukumbi akikumbusha madereva kufuata sheria za barabarani.
Katika mafunzo ya udereva tunapata wanafunzi 40 mpaka 50 kwa intake. Sasa ukiwa na intake 10 kwa mwaka, 50 mara 10 maana yake 500. Kwa hiyo unaweza ukaona katika miaka 30 tumeweza kujenga hizi stadi za udereva kwa wanafunzi wangapi.
Kimsingi lazima tu waendelee kufuata kanuni, misingi na taratibu za uendeshaji wa magari barabarani. Ni sawa na sisi ambao tuna imani kwa Mungu, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kama kuna madhehebu mengine tunakwenda kanisani, msahafu ni ule ule, lakini tunakwenda kukumbushana.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Wananchi kutoka kaya 600 wilayani Temeke wasiokuwa na uwezo, yatima na wajane wamepatiwa msaada wa vyakula kutoka taasisi ya kimataifa ya Kiislamu ya Muslim World League kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Misaada hiyo ya vyakula ikiwemo mchele, sukari, maharage, unga na mafuta vilitolewa kwa wananchi hao, zoezi lililozinduliwa na kaimu balozi wa Saudi Arabia hapa nchini. Akizungumza katika hafla fupi ya utoaji vyakula kwa wananchi hao, mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League hapa nchini, Sheikh Hassan Katungunya, ameushukuru ubalozi wa Saudia Pamoja na wafadhili waliojitolea msaada huo ambao unakwenda kuwasaidia wananchi wasiokuwa na uwezo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Muslim World League ikiongozwa na kiongozi wetu Dr. Abdul Karim Muhammad Al-Isa mara zote hulenga makundi ambayo yana uhitaji zaidi, na sisi kwa kuwa tunalea watoto na tunalea baadhi ya wajane, kwa hiyo tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuchukua futari hiyo, lakini pia kwa heshima na taadhima, kwa maelekezo tuliopewa na Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa, tumuache mkuu wa wilaya naye achague watu wenye uhitaji atakaowaona yeye 100, na wamefika hapa na wenyewe pia watapatiwa sadaka hii ya futari.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Temeke Uzair Athman ameishukuru taasisi hiyo ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo na kuahidi kuendelea kushirikiana nayo.
Serikali ya wilaya ichukue nafasi hii kuwashukuru, lakini kuishukuru taasisi ya World Islamic League kwa haya mambo mazuri ambayo mnawafanyia Watanzania na hasa wanaoishi chini ya $1. Ni jambo jema, mnafanya kazi kwa niaba ya serikali yetu. Jukumu hili kimsingi la serikali anayeongoza Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa niaba yake na kwa niaba ya mkuu wa wilaya aliyenituma hapa, tunawashukuru sana kwa kutujali na hasa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoanza kesho. Tunawashukuru sana na tunasema kwa niaba ya serikali tuko pamoja na taasisi hii hapa nchini na huko nchi ya nje, kwa maana Saudi Arabia.
Mimi ni Yakini Mwakatobe na hii ni Channel 10.
Asante Yakini Mwakatobe. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 450 kwa ajili ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambazo zitatumika moja kwa moja kwa ajili ya ujenzi wa arena katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, sambamba na ujenzi wa kijiji cha filamu kitakachojengwa Kwara. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, wakati wa mkutano na waandishi wa habari mapema hii leo na kuweka wazi hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa arena ya michezo na burudani pamoja na upatikanaji wa fedha ambazo ni mkopo wa riba nafuu kutoka serikali ya Korea Kusini.
Tunajenga kwa kutumia fedha kutoka wapi? Kwa muda mrefu, kila tukitega mtego huu unakwenda hivi, kila tukitega huku unakwenda hivi, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha. Alifanya ziara Korea, tumepata mkopo sisi kama nchi, mkopo wa masharti nafuu, mkopo nafuu karibu na bure wa dola bilioni 2.5. Katika zile Mheshimiwa Rais hakutaka mjadala na mtu yeyote, ameamua kukata shilingi bilioni 450 kwa ajili ya kuzileta Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tujenge kwanza arena, lakini pili kijiji cha filamu tutakijenga kule Kwara. Hivi ninavyozungumza michakato mbalimbali inaendelea. Fedha hizi zitakapotoka serikali ya Korea zikaja kwetu, tutaanza kazi ya ujenzi wa arena pale Kawe.
Naam, tumehitimisha taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo, licha ya kwamba haikuhitimika vizuri kutokana na matatizo ya kiufundi. Mtuwie radhi, tunapata mapumziko mafupi na kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.